Zabibu Studios.
Na sasa haiko ya Bwana. Peke yako ndiye Mungu ambaye umetuleta mahali huu. Mahali tunaenda Bwana, tumekutegemea wewe. Bwana, ukae nasi, ukatushike mkono na kwenda nasi Bwana.
Basi katika hiyo nafasi, mpendwa, fungua moyo wako ninapomwalika mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu apate kuombea mnenaji wa siku wa leo. Mama Scholastic na Kitare, ombea mnenaji wa siku ya leo kwa neema ya Bwana.
Amen. Wacha tukatulia katika jina la Yesu. Wacha tupate utulivu katika jina la Yesu. Wacha tukaombe. Ni asante Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni wakati ulio mwema Bwana ambao tunanyenyekea mbele zako. Mioyo hii inaponyenyekea ni chini ya miguu yako. Maana Bwana wakati ni wako Jehova. Na ni wewe uliye na uwezo, ni wewe uliye na mamlaka. Ni wakati ambayo umeiandaa yeye Bwana. Maana kuna mioyo ilikuwa ni njia, kuna mioyo ndani mwetu ilikuwa ni mwana Mungu msitu Bwana, ingine pengine ilikuwa mwana Mungu kama miamba, lakini naamini kupitia kwa sifa ya leo, kupitia kwa kunyenyekea na kutubu mbele zako, unazigeuza unaifanya inakuwa mioyo iliyo na rutuba, ili neno linapokuja Bwana, wacha likamuokoe mtu, wacha likamponye mtu, maana katika bonde hili wengi mifupa yetu Bwana ilikuwa imetapakaa kwa ajili ya hali mbalimbali, wengine kwa ajili ya maisha, wengine kwa ajili ya mang'ang'ano, wengine kwa ajili ya ugumu, wengine magonjwa Bwana, wengine mateso mbalimbali. Ilifanya mioyo yetu ilikuwa kama mifupa mikavu. Wakati ni wako Bwana, unatoa unabii wako juu ya mioyo hizi Bwana, tunaona ikipokea nguvu, tunaona ikirejelea, tunaona ikisogeleana kwa neno ya siku ya leo. Ni pumzi ya uhai inapotembea ndani mwetu, upendo anafunguliwa, upendo anaokolewa, upendo anainuliwa, upendo anarejeshwa ndani mwako ee Jehova. Asante kwa mtumishi wako ambao umemtuma Bwana, maana siku ile Bwana ulituma Yeremia, ulimshikisha Bwana maneno ya unabii wako. Kwa hivyo nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, maana kabla hajasimama tayari umemshikisha maneno ya unabii wako. Kwa hivyo ajili ya Bwana ndani mwetu ee Jehova, inapokuja Bwana ikawe pumzi ya uhai, wapendwa wakainuliwe, wapendwa wakaokolewe, wapendwa wakakurejelee, maana Jehova unatosha. Bali sisi vya mwovu ukaondoe, kazi ya ibilisi ukaribu, mipango ya ibilisi ukaribu. Achilia neema yako Bwana ya kusikia neno lako, maana ukasema ya kwamba heri aliye na masikio, maana atasikia jinsi Roho ananena. Kwa hivyo tupe hiyo neema, tupe hayo masikio ya kusikia yeye Bwana jinsi Roho wako anaponena. Anene nasi Bwana, ili tukaone utukufu wako. Basi shetani upinga apate kushindwa. Na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.
Wacha tuka
Yes, haleluya, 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 shangilia, shangilia, shangilia Jehova, maana ananena nasi siku ya leo.
Isikubu Studios.
Siku ya leo watu wameinuliwa kupitia kwa neno hili. Shangilia, shangilia, haleluya.
Tukae, tutulie, shika watoto wasitoke nje, watu wasipige kelele, zima simu, tusikie ujumbe wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu mchungaji.
Kwa hiyo tuweze kutulia ili tusikie kutoka kwa Mungu, tuone anatupa nini mchana wa leo. Naomba ya kwamba neno hili likawe langu na likawe lako mchana wa leo. Ni neno ambalo nataka liweze kuinua maisha yetu, ni neno ambalo nataka liweze kututia moyo asubuhi ya leo. Biblia inaposema ya kwamba dunia imelewalewa, Biblia inaposema ya kwamba imewayawaya kama machela, lakini najua kwamba mwenye haki, Biblia inasema atafanya nini wakati misingi ya dunia inatikisika. Ninajua kwamba maisha yametikisa watu wengi, ninajua kwamba mambo mengi yamewasumbua watu wengi, lakini shukrani kwa Bwana, maana tumekuja mahali hapa ili tukaweze kutia nguvu mara nyingine. Tumeingia mahali hapa ili tukaweze kuinuliwa kiwango kingine, ili Bwana akaweze kututia nguvu tena ya kuendelea katika safari hii. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka mchana wa leo ukaweze kutiwa moyo mama. Nataka mchana wa leo ndugu ukaweze kutiwa moyo. Nataka mchana wa leo mzee, kijana Moyo, maana Bwana yuko mahali hapa na anasema na mioyo yetu. Ninatamani sana Bwana leo aseme na moyo wangu. Ninatamani sana Bwana aweze kuongea nami, na ninatamani ya kwamba hili neno likawe langu na liwe lako pia, ili ukaweze kuinua katika maisha yako. Pigia Bwana makofi, sema amen. Hili ni neno yawezekana umelisoma au umelisikia jana, lakini nataka iwe neno mpya kwako, nataka iwe neno jipya asubuhi ya leo, maana neno la Bwana ni mpya kila siku, na asubuhi ya leo nataka likaweze kuwa mpya katika maisha yako. Nataka hili neno likaweze kukuinua asubuhi ya leo. Nafikiri msomaji wetu ambaye huwa anatusomea utakuwa haraka haraka. Leo tutasoma kitabu cha nabii Mika. Tuone Mika alitabiri nini na Mika aliandika kitu gani. Tuone Bwana alimwambia nini. Baada ya watu wengi kupitia katika mambo yaliyo mengi, baada ya watu kuwa wamekuwa na ugumu katika maisha yao, tunamuona Mika anaandika neno hili ambalo linakuwa ni lako. Sema amen. Hey, sema amen. 7 kuanzia mstari wa 7. Mika 7 kuanzia 7. Kitabu cha Mika 7. Ujumbe ya kwamba nitamtumainia Bwana. Haleluya. Kumtumainia Bwana. Kumtumainia Bwana. Mama, sitafikiri umepata, unaweza ukatusomea kwa sauti kama microphone iko, unaweza ukasoma.
Mika 6 mlango wa 7 kuanzia mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Yes, pigia Bwana makofi mazuri hapo. Neno la Bwana linasema, Mika anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana. Bwana, nimekungojea, Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Sema amen. Mika anaangalia baada ya mambo mengi kuharibika, anaangalia baada ya kuona misingi ilikuwa imetingizika, akaangalia akaona ya kwamba ni yeye ataweza kumwangalia Bwana, ni yeye ataweza kumtumainia Bwana wa wokovu wake, Bwana ambaye ni mshindi wake, Bwana ambaye atamsaidia. Na ndiposa anasema yeye ataendelea kumngoja Bwana. Nataka mchana wa leo tuwe na ndugu, tuwe na mama ambaye atasema licha ya mambo kuharibika, mimi nitaendelea kumngojea Bwana. Licha ya kwamba hali imekuwa si hali, mimi nitaendelea kumngojea Bwana, mimi nitaendelea kumtazamia Bwana, Bwana ambaye ni Mungu wa wokovu wangu. Nikajifunza neno moja ya kwamba wokovu wetu unatoka kwa Bwana, msaada wetu unatoka kwa Bwana. Mika akaangalia katikati ya wanadamu, akaona wokovu wake unatoka kwa Mungu pekee. Akaangalia Mungu wake ndiye atakayemsaidia. Pigia Bwana makofi mazuri. Kama wanadamu tunaweza wakati mwingine kuhitaji misaada kwa wanadamu ikakosa. Ndugu yako akakuahidi lakini msaada usikufikie, mtoto wako akakuahidi lakini msaada usikufikie. Mika ndiposa akaangalia, anasema msaada wake utatoka kwa Mungu ambaye ni Bwana wa wokovu wake. Anasema yeye ataendelea kumngojea. Pigia Bwana makofi mazuri. Tunapofika mstari wa 8, anasema tena neno lingine. Hebu soma ule mstari wa 8, twende pamoja.
Mstari wa 8 unasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu.
Ya kwamba anasema sasa, inamaanisha ya kwamba alikuwepo na maadui ambao walikuwa wanafurahia mateso yake. Halo, tuendelee.
Niangukapo nitasimama tena.
Ya kwamba anawaambia kwamba ewe adui yangu, usifurahi juu yangu, maana hata kama leo nimeanguka nitasimama tena. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Nikasoma hiyo neno likanitia moyo, nikaona nyakati za Mika walikuwepo na maadui, watu waliofurahia kuanguka kwa watu, watu waliofurahia kushindwa kwa watu, watu waliofurahia na kushangilia na kukaa vikao, maana huyo mtu ameshindwa. Lakini Mika ni nani? Anasema yeye anamngojea Bwana na anamwambia adui ya kwamba usifurahi juu yangu, maana hata kama nitaanguka nitasimama tena. Pigia Bwana makofi mazuri sana na vigelegele kwa Bwana. Endelea kusoma.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru.
Hata nitakapopita gizani, Mika anasema nikipita gizani, Bwana atakuwa ni nuru yangu. Nitakapopita kwenye giza, giza totoro, Bwana atakuwa ni nuru yangu. Sema amen. Endelea.
Mstari wa
Hapo tu tuache tukwambie tu ya kwamba ewe adui yangu usifurahi juu yangu. Nikaona maadui walikuwa wamekusanyika, nikaona maadui walikuwa wanakaa vikao. Ni kwa sababu ya kuanguka kwa Mika, ni kwa sababu ya kuanguka kwa Mkristo aliye mahali hapa, ni kwa sababu ya kuanguka kwa biashara. Wataitana kando na kusema, wakiona kibanda kinaanguka watasimama kando na kusema, wakiona project yako imekwama watasimama kando wanasema, wakiona hiyo ndoa inayumba wataitana kando na kuanza kuongea. Lakini leo hawana bahati, maana Mika anasema nianguka kwa mimi nitasimama tena. Anasema ewe adui, anasema ewe adui, usifurahi juu yangu, maana leo si mwisho. Hata kama leo niko chini, hata kama niko napita gizani, Bwana anakuwa nuru yangu na nitasimama tena. Haleluya, shangilia Bwana. Magonjwa yanaweza kuwa yanatunyanyasa ndio, yaweza kuwa uchumi umekutesa ndio, yawezekana tumeshindwa ndio, lakini neno linasema ijapokuwa nimepita kwenye giza, Bwana anakuwa nuru yangu. Piga Bwana makofi mazuri. Kwa hiyo leo mtumishi wa Bwana ambaye yuko mahali hapa, nataka nikutie moyo. Haijalishi ni hali gani ambazo umezipitia, haijalishi ni ugumu gani leo, Bwana anasema licha ya kwamba nimeanguka, ninaenda kusimama tena, ninaanza hatua nyingine. Unaanza hatua nyingine, unaanza hatua nyingine. Shangilia Bwana, lazima tuanze hatua nyingine. Haleluya. Wamengojea sana hiyo ndoa ikwishi. Haleluya. Na kweli inataka kuishi. Halo? Yaani inataka isha, naiona inataka ishe. Ndio inataka isha. Lakini Mika anasema atamtazamia Bwana. Angukapo atasimama tena. Shangilia Bwana. Leo tunaitabiria hiyo ndoa ya kwamba haivunjiki tena, maana Yesu yuko hapa. Leo tunatangazia huyo mzee, leo tunatangazia wewe mama, ninakuona. Halo. Ninaona mtu akifungua milango alikuwa amevifunga vinenda, lakini anavifungua na kuvipanga upya. Pigia Bwana makofi mazuri, maana ni neno la Bwana ya kwamba licha ya hayo, maana tutasimama tena, hatutakwama mahali pale. Kwa hiyo adui asifurahi, maana tunasimama tena. Shangilia Bwana, haleluya. Tunaposhikanisha hilo neno, tunasoma Isaya 54 11, 50 kuanzia 11. Tunaunganisha hilo neno Isaya 50 kuanzia 11.
Maandiko yanasema, ewe uliyeteswa,
Yes. Ewe mama uliyeteswa, pole pole kwanza. Ewe mama uliyeteswa, ewe mzee uliyeteswa, ewe kijana uliyeteswa, Bwana anataka kusema na wewe. Endelea.
uliyerushwa na tufani,
Wewe uliyerushwa na tufani, tufani ya maisha imekurusha, tufani ya magonjwa imekurusha, magomvi imejaa kwenye ndoa. Leo Bwana anatuambia
usiyetulizwa,
usiyetulizwa.
tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri,
Sikiza vizuri. Tazama nitaweka mawe yako kwa hali nzuri.
nitaweka misingi yako kwa yakuti thamani,
Anaweka misingi yako kwa yakuti.
nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu,
Ataweza kuifanya minara yako ya akiki nyekundu
na malango yako ya almasi,
na malango yako ya almasi.
na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Yes, endelea.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana,
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana,
na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Neno la Bwana mchana wa leo linasema, ewe sikia ambaye umeteswa, ya kwamba ewe sikia ambaye umeonewa, ya kwamba ewe sikia ambaye huna moyo leo, ambaye umevunjika moyo mchana wa leo, ambaye unaona umefika mwisho. Neno la Bwana linasema yeye anaifanya misingi upya tena, yeye anasimamisha misingi upya tena, maana ataileta amani. Haijalishi amani imetoweka kiwango gani, leo hii mchana wa leo Bwana anairejesha hiyo amani katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, haleluya. Anaifanya Imara misingi yako, anatengeneza tena malango yako. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hata kama tulikuwa tunayumbayumba, hata kama tulikuwa ni kama tumekwama, anasema ewe sikia uliyeteswa, ambaye uliyeonewa, ya kwamba imekasoma pale kuna watu wa kutesa na kule wa kuonea. Halo? Unapobarikiwa wanasema, unapopungukiwa wanasema. Sijui wanataka nini? Haleluya. Ukienda kwa miguu wanasema, ukinunua gari wanasema, kama una nyumba wanasema, ukijenga wanasema, mkiishi kanisa ya matope wanasema, ukijenga weke tiles kama hapa watasema. Halo? Lakini Bwana anasema hata kama watatuonea, hata kama watasema, tunaye Mungu, tunaye Mungu, mama unaye Mungu, mama unaye Mungu ambaye ametenda hayo. Sema amen. Watangazia kwamba tunaye Mungu wa Israeli ambaye anatenda, ambaye anabadilisha hali, ambaye anainua watu wake, ambaye anawabariki watu wake, ambaye anawaponya watu wake. Sema amen. Yaani unapokuwa mgonjwa wanasema baraka angaita afa alwala bana ya alwala afa muliro kakenda kenda kwa bubi waliwana bali maraka angereta afale kachie sasa. Tuko na Mungu wetu. Leo tunaweza kuwa kwenye magonjwa, lakini tunapoondoka hapa leo tunaondoka tukiwa wazima. Afya yetu inarudi, afya yetu inarudi, afya yetu inarudi, afya yetu inarudi. Sema amen. Shangilia Bwana, maana Mungu yuko mahali hapa na yeye anatenda sawa sawa na kazi yake. Sema amen. Haleluya. Watu wanapopendana kwenye ndoa, wakitembea pamoja, kisha kabisa wanapopitana na magonjwa wanasema lakini leo kwa sababu tuko mahali hapa, tumekuja mbele za Mwenyezi Mungu, hiyo ndoa tunaitabiria leo ya kwamba amani tele. Bwana amesema atairejesha amani. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaingia mahali hapa umevunjika moyo mama, unaona hali si hali, unaona leo hapa kwa mja ukariki, unaona kwa hiyo boma hali kariki, lakini kwa sababu umekuja hapa na umekuja mbele ya mfalme, umekuja mbele ya Mungu wa miungu, ninataka nikutangazia kwamba mwenye kubadilisha hali mwenyewe leo yuko hapa. Shangilia Bwana. Maneno ya wanadamu hayana kitu. Msichoke na maneno ya wanadamu. Wewe mtazamie Mungu wako, wewe mtazamie Mungu aliye mbinguni, wewe mtazamie Bwana, maana yeye ndiye atakaye kutetea. Sema amen. Na ndiposa anasema unapoenda pale chini, kuna mambo yanapita pale chini. Endelea kusoma mama hapo.
Mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa,
Utakuwa mbali na kuonewa. Bali bakuboneranga babo, bakuboneranga wifwa babo, baloma balisosomya ta, baloma balisabanyala ta, bali babatoboa unosatoboa ta. Lakini leo anasema utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Hawa wanaokuonea Bwana anakushika, anakutenga na wao, maana wewe ni mtoto wake. Endelea.
kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa kuwa haitakukaribia.
Ehe. Hatutakuwa na hofu manoro ariaota baba yawe mwali reita abene mwali na papa ita. Biblia imesema usiwe na hofu, maana hayo yote hayatakukaribia tena. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Unajua mambo yanaharibika mama, mpaka watu wakuitie huko wala urangira ehoro wala wazo mama ile pakache na mwezi. Lakini leo Biblia imesema usiwe na hofu, maana hayatakukaribia. Ushangilia tu Bwana.
Naye Mungu katika naye Mungu katika mipango yote. Waimbaji wako wapi? Tunaye Mungu. Sema amen. Katika hali hiyo Mungu anaijua. Unapopita kwenye hayo mambo, Mungu yuko ndani anajua mama. Mungu yuko ndani, ndugu yangu, baba anajua. Kijana, Mungu anajua. Lile anataka tumtumainie.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri. Endelea kusoma tumalizie.
Mstari wa 15. Tazama, yamkini watakusanyana,
Yes. Angalia, angalia, sikiza. Watakusanyana ndio,
lakini si kwa shauri langu.
na si kwa shauri la Mungu.
Watu hao wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Shangilia Bwana. Wale wote watakusanyana, hawatakusanyana ni kwa sababu ya shauri la Mungu, watakusanyana ni kwa sababu yako wewe. Biblia imesema wataanguka, ambia jirani wataanguka. Mwambie high five jirani, mwambie wataanguka. Nimesema high five kwa mama, anasema tu wataanguka. Sema hivyo. Wote wanaokusanyika kwa sababu yako wewe, tunawaangusha sasa, tunawaangusha, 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 tunawaangusha na uganga wao, mitishamba yao, fitina yao, tunawaangusha, tunawaangusha katika jina la Yesu. Watakusanyika lakini wataanguka, hakuna atakayesimama. Tunawatangazia leo, watakusanyika, hiyo ndoa iishe. Watakusanyika wale watoto wasisome, lakini hawana bahati, maana wanaanguka leo, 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 na nyoka zao, na ile nyoka yao, wanaanguka leo, na ile ng'ombe yao, wanaangusha katika. Maana tunaye Mungu wetu ambaye ni moto ulao, na tunawatumia moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, unateketeza leo, unateketeza kazi zao, unateketeza, utaanguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Watakusanyika juu yako, lakini wataanguka. Endelea.
Tazama, nimemuumba mhunzi avurutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Yes. Yes. Endelea.
17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haita.
Yes, piga Bwana makofi. Mungu ametengeneza mbuzi, atengeneze silaha, atengeneze silaha, lakini anasema silaha yoyote ambayo imetengenezwa itakayoinuka kinyume na wewe haitafaulu. Pigia Bwana makofi. Haleluya! Kuna silaha zimeundwa mahali, kuna silaha zimeundwa mahali ili kuelekea, lakini mchana wa leo hizo silaha zote tunaziharibu leo, tunaziharibu leo, hizo silaha zao, hizo silaha zao zinateketea, hazitafaulu leo. Silaha za waganga, silaha za wachawi hazitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna silaha, hata tuendee Mombasa, hata tuendee baharini, hata tuendee Zanzibar, leo tunasimama tangaza Yesu ya Kalvari. Tunasimama leo kutangaza Mungu wa Israeli ya kwamba yeye hakuna silaha zitakazoinuliwa kinyume chetu, zitakazofaulu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hata Maana semi muda wa sasa hakuna taa, leo hawana bahati. Maana tunakukuta Yesu anatembea kwa mashamba, anatembea huko, anatembea huko. Hizo silaha zao, hizo dawa zao zinashindwa leo, hazina uwezo leo katika jina. Wale makahaba ambao wanashika wazee wenu ya kwamba wabaki kwao, hawataki kurudi nyumbani. Leo tunawahangaisha, leo tunawahangaisha, leo tunawahangaisha. Hizo silaha zao ambazo wanatumia haina uwezo leo, haina uwezo leo. Maana inateketea, maana inateketea, maana inateketea. Silaha zao kutoka kwa waganga, kutoka kwa waganga, unaachilia moto hata ya Bwana leo, unashuka leo ndani ya maisha yao, unashuka leo ndani ya mili zao, ndani ya nyumba zao, unarejesha, unarejesha, unarejesha silaha zao kwa waganga wao, unawarejesha wale waganga, wale wachawi, unawarejesha kwao, unawarejesha, unawarudishia, unawarudishia, unawarudishia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Silaha zozote zitakazoinuka kinyume chenu, Biblia imesema hazitafaulu. Malizia mama.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, utahukumu kuwa mkosa.
Yes, ya kwamba kuna ndimi zitainuka kinyume chako chini nishio tutahukumu hizo, tunahukumu hizo wale wanaokaa vikao na kuongea juu yako, na tunahukumu hizo ndimi, hazina uwezo leo, hazina uwezo leo, tunazikomesha, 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 tunakomesha leo, tunakomesha leo, tunakomesha leo hizo ndimi zao na maneno yao ya kwamba watafaulu, tunakanusha maelezo yoyote ambayo ni kinyume ya kwamba tutaweza, tunakanusha leo ya kwamba sisi tunaweza. Pigia Bwana makofi. Tumefika kiwango ambacho unahitaji usimame imara. Mtu anaposema maneno ambayo hayana maana unakanusha. Mtu anaposema kwamba Marcos walikuwa nitatoboa, leo utaweza, sema nitaweza. Wanasema utatoboa, sema ninatoboa. Ya kwamba utaweza, sema ninaweza. Wanasema utaishi, sema ninaishi. Angazia hawa watu kila aina ya maneno katika ndimi zao unayakanusha leo, kanusha maneno yao yaliyonenwa hata juu ya watoto wako ya kwamba hawaendi mahali. Kanusha leo, kanusha leo, kanusha maneno yote ya wanadamu, kanusha maneno hayo yote, kanusha maneno hayo yote ya kwamba hatuwezi, tunasema tunaweza. Haleluya, haleluya. Sema watasoma, sema wanasoma, sema wanasoma, sema wanasoma. Sema nitaishi, nitaishi, nitaishi. Haya, unapigia Bwana makofi. Haleluya! Ya kwamba kila neno litakalonenwa na ndimi zao tutaweza kulihukumu. Mara hiyo mtu anaposema tu mara hiyo wakasema nitafaulu. Haleluya, endelea kumalizia.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Hiyo ndio haki yetu, ni haki yetu tudai uzima, ni haki yetu tudai ya kwamba sisi ni washindi, ya kwamba sisi ni washindi. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo usilalamike, huna haja kulalamika, huna haja kulilia jirani. Wewe kazi yako mtazamia Bwana, endelea kumwitia Bwana, itia Bwana watoto wako, itia Bwana huyo mke wako, itia Bwana huyo mume wako, itia Bwana anapoondoka, anapoingia, mwitia Bwana, maana Ni wengi. Sema amen. Haleluya. Hata kuna wawindaji wanakuja kwa jina la Mungu na wakaonekana wa ukweli kabisa, wakaongea ukafikiri ni ukweli kabisa, lakini ni watu wanaopotosha, ni watu wanaoangusha ndoa, ni watu wanaoangusha familia, familia iteseke. Hao ni furaha yao. Lakini leo Bwana amesema hao ambao watakusanyika, Bwana amesema wataanguka wote. Sema amen. Siwezi leo nikajua mama uliingia katika nyumba ya Bwana na hali gani? Ndugu yangu, baba, mzee, mwana kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, sio umeingia na hali gani? Leo Yesu wetu yuko mahali hapa, amesema pamoja nasi, tukimtazamia yeye, tukimtumainia yeye, hakuna chochote kitakachofaulu. Na maadui wetu amewaambia ya kwamba wasifurahi juu yetu, maana leo tunaonekana kuko chini, lakini tuko tunasimama tena. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hiyo biashara lazima usimame tena. Katika ndoa yako utasimama tena. Katika kazi yako utasimama tena. Katika hali yako utasimama tena. Hiyo ndoa inasimama tena, inarudi hali ya kwanza. Sema amen. Yesu alipofanya miujiza ya kutengeneza divai, watu wakaja wakasema divai ilikuwa nzuri, lakini ikakuwa chache, na akatengeneza nyingine kutoka kwa maji, wakasema ilikuwa nzuri zaidi kuliko iliyokuwa ya kwanza. Ndiyo ndio wakati mlianza ilikuwa tamu, ilikuwa nzuri, ilikuwa na amani ya kutosha, lakini ikafika mahali kama ikaisha, ni kama amani imeisha, ni kama upendo umeisha. Lakini leo tunasema inakuwa nzuri kuliko ya kwanza. Pigia Bwana makofi mazuri. Lazima irejee. Bwana anaposhuka, Yesu anaposhuka, hali lazima ibadilike. Sema amen. Yaani wakasema ikatoka wapi? Hiyo kwanza ilikuwa nzuri zaidi. Maana wamemwita Yesu mwenyewe kutengeneza. Yesu anaposhuka na kutengeneza mambo yanakuwa mazuri zaidi kuliko vile iliyokuwa mwanzo. Pigia Bwana makofi mazuri. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sijui leo umeingia katika nyumba ya Bwana. Yale mawazo gani yako yanakusumbua? Ni kitu gani kiwa kinakusumbua mahali pale? Naona mzigo mzito huwezi ukaubeba. Leo tuko na ile wa kubebea watu mizigo. Ako mahali hapa mchana wa leo. Leo yuko hapa kubebea watu mizigo. Leo yuko hapa kuinua watu wale ambao wanahisi ya kwamba hawawezi. Leo yuko na Bwana mahali hapa anatembea. Anataka ainue mtu kwenye ibada. Anataka kuuza mtu kwenye ibada. Sema amen. Tusongeshe viti nyuma, watu wakuja waombea. Watu waweke hoja zao mbele za Bwana. Bwana watembelee katika jina la Yesu. Bwana anatembelea mtu mchana wa leo. Andaa moyo wako utembelewe na Bwana mwenyewe. Andaa moyo wako utembelewe na Bwana mwenyewe. Mungu yuko mahali hapa. Kama unahitaji maombi utasonga mbele. Wanapomwabudu Bwana mahali hapa na mwabudu Bwana kana kwamba tutaabudu tena, ili watu waache mioyo yao mbele za Bwana, watu wamwage mahitaji yao mbele za Bwana. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Bwana.
Unastahili kuabudiwa Bwana,
Haleluya. Oh, glory.
unastahili kuabudiwa Bwana.
Haleluya. Asante.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. Kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. Unastahili
Yako mbele za Bwana, hebu enda mbele za Bwana, mwambie Bwana kitu mchana wa leo, sema na Bwana mchana wa leo, weka mahitaji yako mbele za Bwana, ili Bwana akuguse leo, ili Bwana akutembelee, uweze kutembelewa na Mungu, uweze kutembelewa na Jehova, uweze kutembelewa na Mungu katika jina la Yesu. Utatembelewa na Mungu leo, utembelewe na Mungu. Usikutembelewa na Mungu, usikuonekaniwa na Mungu. Bwana kukutembelea mahitaji, Bwana kutana na hiyo hitaji, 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 Bwana kutana na hiyo hitaji. Tunatuma moto wa Bwana, tunatuma Roho wa Bwana, anatembea leo, tembea Bwana sema, anakutembelea leo, anakutembelea leo, anakutembelea leo, anakutembelea leo, anakutembelea leo, anakutembelea leo. Itisha Bwana katika maisha yako, itisha Bwana ndani ya hiyo ndoa, itisha Bwana ndani ya hiyo kazi yako, itisha Bwana akutembelea mchana wa leo. Akuja Bwana mchana wa leo, itisha ukuu wa Bwana, na Bwana akutembelea leo, unatembea na Bwana. Bwana unatembea, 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 Bwana kutembea, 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 Bwana kutembea katika jina la Yesu. Bwana anatembea mahali hapa. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa, anataka mwili wa mtu, anataka mponye mtu. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Inakumbuka vita, haina kuonewa, wapendwa walikuwa wameonewa, lakini leo inafika mwisho. Ambia jirani inafika mwisho. Tangaza maadui yako ya kwamba inafika mwisho. Tangaza maadui yako ya kwamba una bahati. Tangaza maadui yako ya kwamba iliisha, inafika mwisho katika jina la Yesu. Kuolewa kunafika mwisho, kuchangana kunafika mwisho, kuolewa kunafika mwisho katika jina la Yesu. Haijalishi ni hali gani, leo Bwana anatembea, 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 leo Bwana anatembea. Agusa maisha yako. Tusimame wote kwa miguu yetu, simama wote kwa miguu. Sijui nini ambayo ni ngumu sana, haiwezekani. Unaona hiyo hali haiwezekani, lakini leo tuko na Simba wa Yuda mahali hapa ambaye atairarua hiyo hali. Tuko na Bwana wa mabwana mahali hapa, tuko na Mungu wa miungu mahali hapa ambaye anatembea mahali hapa leo na anataka badilisha hali. Bwana anataka badilisha hali. Ninakumbuka siku ya Mika alipoona hakuona mwingine wa kumsaidia, akaona ni kumtazamia Mungu ambaye alimsaidia hali zake, maana yeye Mungu wa wokovu peke yake. Bwana unatembea mahali hapa. Bwana tembelea huyo mama, Bwana tembelea huyo mama, Bwana tembelea huyo mama. Mungu wetu unaanza kutembea, unatembea mahali hapa, unatembea mahali hapa, unatembea mahali hapa, unatembelea huyo mzee, unatembelea huyo kijana ambaye ana makao yake mbele zako, wameweka roho zao mbele za Bwana. Tunaomba kwa jina la Yesu, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati ambao tunakuja mbele zako, tunatangaza siku zako Bwana, tunatangaza mamlaka yako Bwana, tunatangaza uwezo wako Bwana, tunatangaza uwepo wako Bwana, ya kwamba uko mahali hapa, ya kwamba uko mahali hapa. Wewe unayaona ya sirini Bwana, umeona tatizo la huyo mama, umeona shida ya huyo mama,
Umeona kuonewa kwake, umeona kuchekelewa kwake, na leo mchana wa leo tumekuja kutangaza ya kwamba uhai Bwana, ya kwamba unatawala Bwana, ya kwamba unatawala Bwana. Umeona huyo ndoto, umeona kazi zao, umeona biashara yao, umeona kazi zao, hata kama nimeanguka, neno lako limesema wanaona wakisimama tena. Tumekuja kutangaza ya kwamba wanasimama tena, watu wako wanainuliwa tena katika hiyo ndoa Bwana, wanaona wakiinuliwa tena katika hiyo biashara, wanaona wakiinuliwa tena katika hiyo miradi yao, wanaona wakiinuliwa tena. Tunatangaza leo ya kwamba uko mahali hapa na unamtendea mtu leo, unatembelea mtu leo, hata kufanya operation ndani ya miti yao, wale hawana amani, tunaitisha amani leo. Wale hawana amani, tunaitisha amani leo, tunaitisha nguvu, hizo nguvu za Kalvari, tunaitisha mamlaka ya Kalvari, yanashuka leo, yanashuka leo, yanashuka leo. Tunakutuma Bwana, tunakutuma Bwana katika maeneo yao, tunakutuma Bwana katika maeneo yao. Kuna watesi wao ambao wanatesa ndoa zao, ambao wanatesa watoto wao, hao watesi leo tunawatangazia ya kwamba wanaanguka. Tunatangaza leo kuanguka kwa watesi wao, tunatangaza leo kuanguka kwa wachawi na uchawi wao, tunatangaza leo tukiteketeza leo kila aina ya falme zote, kila aina ya mamlaka juu ya maisha yao, tunateketeza leo, tunateketeza leo, tunachoma leo, tunachoma leo hayo mamlaka, hizo nguvu zao, hizo nguvu zao, hizo nguvu zao, hizo hirizi zao, mahirizi yao ambayo imewekwa kuhangaisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana umesema ijapokuwa utaanguka, tutasimama tena, na kwa harufu ya maji mti utachipuka tena. Tunatangaza kuchipuka tena, tunatangaza kuinuliwa tena, tunatangaza kupona tena. Hayo magonjwa yote tunayateka nyara, hayo magonjwa yote tunayateka nyara, hayo magonjwa ya presha, hayo magonjwa ya sukari, hayo magonjwa ya nda, tunateka nyara kila aina ya magonjwa, hiyo sezi yote tunaiteka nyara, teka nyara yote, teka nyara ni Bwana, teka nyara zote, kila mawazo tunateka nyara, kila mamlaka tunateka nyara, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza utulivu Bwana, tunatangaza hiyo ndoa amani, tunatangaza kurejea tena. Rejesha watu wako, unawarejesha leo, unawarejesha wako, maana leo Jehova hawatakuwa tena mateka wa Sayuni, hawatakuwa leo mateka wa Sayuni, hawatakuwa mateka kwa sababu ya waganga, hawatakuwa mateka kwa sababu ya wachawi, hawatakuwa mateka kwa sababu ya mambo yote haya. Unaweka huru, unaweka mtu huru, unaweka mtu huru, unaweka huru mtu, unaweka huru Jehova, unawatembelea leo, tembea sasa Jehova, tembea sasa Jehova, tembea na hizo jamii, tembea mbele, tembea maeneo ya mbele, tembea maeneo ya mbele, tunaingia kila nyumba, tunaingia mbele, tunatembea mbele, nyumba iliyo na vinyago, tunateketeza leo vinyago maeneo ya mbele, kila aina ya vinyago, vinyago ya waganga, vinyago ya wachawi, tunaiteketeza, tunachoma leo, tunachoma leo, tunaingia leo, kila nyumba leo, vile vinyago vimewekwa, vile vinyago vimewekwa, tunaingia leo, tunaingia leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, nyoka zote tunaua leo, tunaua nyoka, tunaua leo, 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 tunaua
Bwana unatembea, maana hakuna Mungu kama wewe. Unamtembelea mtu leo, tembea maeneo ya huyo, tembea maeneo ya huyo, tembea maeneo ya huyo. Tunaingia wote, tunaingia huyo, tunaingia hayo maeneo, tunatembea leo, tunatembea leo, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto. Kila yako tunachoma leo, kila yako ikiwa mitoni, uko kwenye maeneo, utapitwa kwenye nyumba zao, unateketeza, unateketeza, unachomeka, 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 kazi ya waganga inachomeka, kila uchawi, kazi ya udawa, unataka uchawi wao, unataka uchawi wao, unachoma leo, unachoma leo, unachoma leo, unachoma leo, unachoma leo, shetani, shetani, unachoma leo, kila roho, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, kila upele, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, tunaua leo, achia wachawi wote, hawana nguvu, hawana uwezo, natupa moto, natupa moto, natupa moto, natupa moto.
Bwana unafungua watu, unawafungua watu wako, unafungua watu wako, unafungua watu wako, unafungua kazi wako, unaweka huru na mwangaza, wanaweza kuinuliwa, Bwana wanakuinuliwa, wanasimama tena, wanasimama tena, wanasimama tena, wanasimama tena, tunasimama tena, tunasimama tena, tunasimama tena, tunasimama tena. Tunasimama tunasimama tunasimama, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, ajili ya Uganda, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, katika jina la Yesu, katika
Kristo.
moto wako Bwana, unawainua watu wako Bwana, unatembea, unainua mtu leo, unakuza mtu leo, unabadilisha mtu leo, unainua mtu leo, kutoka yetu Bwana, unawaleta dada zako, tunateka nyara, haina mihadarati, haina mihadarati, tunateka bangi, shika hiyo bangi, shika hiyo bangi, shika hiyo bangi, wanauza bangi, tunasambaratisha, sambaratisha wauzaji wa bangi kwenye maeneo, tunawateka nyara, teka wote, wanaouza bangi, tunawateka nyara, teka nyara wote, teka nyara wote, teka nyara wote, tunawachoma leo, tunaila mihadarati, teka nyara, teka nyara, katika
Yesu Kristo.
Bwana unastahili, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Naachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Tunaugua sasa, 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 tuachilie, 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 tuachilie.
Yesu Kristo.
Bwana unastahili, hakuna kama wewe. Tunatangaza nguvu zako, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza mamlaka yako. Wewe ni Jehova, unaondoka sasa, anafungua sasa, anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana. Mamlaka ya Kalvari, mamlaka ya Kalvari, tunatangaza nguvu za Kalvari, tunatangaza nguvu za Kalvari, tunatangaza nguvu za Kalvari, tunatangaza mamlaka ya Kalvari, tunatangaza nguvu za Kalvari, tunatangaza nguvu za Kalvari, mamlaka ya Kalvari, moto wa Kalvari, mamlaka ya Kalvari, tunatangaza leo kila mamlaka, mamlaka haya, falme zote zinateketea, falme zote zinateketea, falme zote zinateketea, falme zote zinateketea, falme zote zinateketea katika jina la Yesu. Bwana unasaidia, Bwana unatembelea, maana unastahili, hakuna kama wewe, maana unastahili. Asante Bwana, tuabudu kwa mikono yako mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie tu Bwana ni asante, mwambie tu Bwana ni asante, mwambie tu Bwana ni asante, mwambie Bwana asante, mwambie tu Bwana asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie Mungu ni asante, mwambie Bwana ni asante. Asante Bwana unastahili, hakuna kama wewe. Asante Bwana, asante Bwana, unastahili. Asante Bwana, unawaponya wote walio na mahitaji mengi, kutana nao katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza utulivu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Tangaza Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Utapata utulivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia yeye katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana ni mwema, ataendelea kutembea katika jina la Yesu. Amen. Achilia Bwana, achilia miguu yako. Amen. Pata utulivu, Roho anatii roho katika jina la Yesu. Roho mtiifu roho katika jina la Yesu, pata utulivu katika jina la Yesu. Bwana wa amani aweze kuwabariki katika jina la Yesu.
Zabibu Studios.